Bwana asema, mimi ndimi wokovu wa watu, katika shida yoyote wakiniita, wataniita, nami nitawasikiliza, nami nitakuwa Bwana wao hata milele. Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya neno la Mungu Dominika ya 25 ya mwaka wa kanisa, mwaka C. Katika Dominika hii ninawaalika tuongozwe na wazo linalopatikana kutoka katika somo la pili, Mungu hutaka watu wote waokolewe. Mungu ambaye hutaka watu wote waokolewe anatuambia wazi kutoka katika antifona ya kuingia ya siku ya leo, wote wanaomlilia Bwana katika shida yoyote, Bwana huwasikiliza naye huwa Bwana wao. Katika somo la kwanza, katika wazo hilo hilo la Mungu ambaye hutaka watu wote waokolewe, Mungu hafurahishwi na tabia ambazo wanazifanya matajiri. Tunafahamu kwamba katika siku za Nabii Amosi, Israeli ilikuwa na amani na raia wake wengi walikuwa matajiri. Mfalme Yeroboamu wa pili alikuwa ameboresha kilimo na alikuwa amekuza biashara. Wakulima walikuwa wakipata bei nzuri ya bidhaa zao. Dini ilikuwa ikistawi, mahekalu yalikuwa yamejaa mahujaji, kila kitu kilionekana kuwa sawa, na wengi walimtukuza Bwana na kumshukuru mfalme kwa ustawi huo. Lakini Nabii Amosi hakumsifu mfalme. Inaonekana alisema kwamba ufanisi na mali vilikuwa kwa baadhi ya watu tu, vilikuwa ni vitu kwa nje, lakini kwa ndani, katika ukweli na kwa asilimia kubwa ya watu wengi, maskini walikuwa wananyonywa na walikuwa wanatendewa kila aina ya udhalimu. Leo tunasoma sehemu ya makemeo ambayo Nabii Amosi anayatoa. Bwana asema, sikilizeni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi. Anazungumzia wale matajiri ambao walikuwa wananunua mazao ya kilimo kutoka kwa wakulima maskini kwa bei ya chini sana na kuuza kwa bei ya juu sana kwa wengine ambao walikuwa maskini zaidi kuliko wakulima. Sababu mkulima unafikiria sasa, au niuze kwa bei hii ambayo imewekwa sokoni na wanaopanga bei ambao ni matajiri, au niache kuuza nitafute bei nzuri zaidi. Unaona, tafadhali ngoja niuze isije vikanibakia. Matajiri walikuwa wanachezea mizani yao ili kuwalaghai na kwa wale waliokuwa wanawanunua na kwa wale waliokuwa wakiwauzia. Baada ya matajiri kununua, wanaenda kuuza sasa kama kwa rejareja kwa watu wengine, wakiwa na mizani ile ile iliyochezewa, wakiwauzia kwa bei kubwa hawa watu walio maskini na duni, walikuwa wanawanyonya. Bwana anatangaza kwa kupitia Nabii Amosi, anasema, hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata mojawapo, hao ambao anawakemea wanaowameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi. Jambo hilo ndugu zangu, tukitafakari hata leo hii lipo. Tunawaonewa bado katika asilimia kubwa. Mgawanyo wa mali katika jamii yetu hauko sawa. Kwa mfano, tuchukulie wale tunaowaita dada wa kazi, mahouse girl au mahouse boy. Wanafanyishwa kazi kubwa sana, lakini tunawapa mshahara mdogo. Unakuta mtu analipwa mshahara shilingi 50,000 kwa mwezi mzima na anafanya kazi, anakaa hapo kabisa, ameshatoka na kwao, au 30,000 au 60,000, na ni kazi nyingi. Na sawa, tukatae, kuna wakati fulani wengine wanakuwa sio wazuri katika kazi, wanakuwa na mapungufu, lakini kwa sababu tu labda tunampa chakula tunafanya, kwa nini tusijitahidi kumsaidia huyu mtu ili atoke katika kundi hilo? Na wakati mwingine tunawalipa watu bei za chini kabisa, hata vibarua tu wale wa kawaida. Je, mara ngapi tunasikia malalamiko ya wakulima juu ya mpangilio wa bei za mazao mbalimbali? Je, kuhusu kupunja watu kwenye biashara, haya mambo hayapo? Mara ngapi tunasikia watu wanasababisha mambo fulani yasitendeke ambaye yangeweza kuwanufaa watu wengi zaidi kwa ajili tu ya wao kunufaika kwa ajili ya biashara zao, na wanazoendelea kutunyonya. Tunasikia mifano mbalimbali siku hizi, kuna watu wanaongea na kuisikia na kutuelezea labda bei ya kitu fulani nchi fulani ingeuzwa hivi na hata kwetu ingeweza kuuzwa hivi, lakini kuna watu fulani ambao wamemiliki njia hizo wanasababisha tunauziwa vitu hivyo kwa bei na gharama kubwa zaidi. Haya matatizo yapo hadi leo. Lakini hata sisi katika jamii zetu, hata sisi kwa sisi bado tunaoneana. Kuna mazingira fulani tunawapunja kabisa watu. Kuna mazingira fulani tunawaonea kabisa watu kwa kupitia vile vidogo ambavyo tuko navyo. Mungu anasema Mungu ambaye anataka watu wote waokolewe, anatualika sisi sote tusikie, tuache kuwameza wahitaji, tuache kuwakomesha maskini, tusaidiane, tupendane. Ndio mwaliko ambao Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo anatupatia kwa kupitia mfano wa wakili aliyeshtakiwa kwa bwana wake kwamba anatapanya mali zake. Wakili huyu anajua mali hizo za bwana wake na anasema wazi, nifanyeje? Maana kulima siwezi, kuomba naona aibu, nifanye nini? Anajua analolitenda, anatumia sasa, anaanza kufikiria wale ambao bwana wake anawadai, ambao yeye kama wakili anatakiwa kuwaleta kwa bwana wake kusema huyu unamdai kitu fulani, lazima akulipe. Wakili huyu anaenda kujitumia kwa wale watu, anawaambia andika hapa, punguza kule, nitapresent hiki kwamba unadaiwa hiki kidogo. Na wakili kwa kutumia mali ya bwana wake anajirekebishia mazingira ili anapoondolewa kwenye kazi wale watu wampokee. Yesu anatuambia na sisi tutumie, tujifunze katika hiyo. Anasema jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Ndugu zangu, twende sisi ulimwengu huu vyote, sisi wenyewe, maisha yetu na vyote tulivyo navyo ulimwenguni sio vyetu, vimepatikana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatudai tutumie mali, tutue na hekima ya kutumia mali hizo kwa upendo. Mungu anataka kila mmoja aokolewe, watu wote waokolewe. Nguvu zetu, karama zetu alizotupatia, vipaji vyetu na yote ametupatia ili sisi tuweze kuyatumia kuwasaidia wengine. Mali tulizonazo, karama tulizonazo, nguvu tulizonazo hazijatoka kwetu, zimetoka kwa Mungu. Mungu anatudai mali hizo tuweze kuzitumia kuwanufaisha watu wote, hususani walio wanyonge na maskini na wahitaji. Na sisi ndipo hapo tunaweza tukajiwekea mazingira mazuri. Bwana wetu Yesu Kristo anaposema, anaonekana kama anamsifia huyu bwana, sio kwamba anasifia wizi ule alioufanya, lakini anasifia hekima ya kutambua kwamba katika mali za bwana wangu, sababu mimi sina changu, zote ni vya bwana wangu, nitafute namna ambapo bwana wangu atakaponiondoa niwe rafiki ya wale. Ni kama ni kujipatanisha na wale walio wadogo. Hawa watu kama walienda kukopa kwa huyo bwana, maana yake hawakuwa na kitu, ndio maana walienda kukopa. Basi anajishusha kujilinganisha na hao wadogo ili waweze kumsaidia. Ndivyo tunavyoalikwa na sisi, nasi sio kuwa wezi, lakini kutumia kwa busara mali ambazo tumepewa. Nikiwaambia kabisa wazi, ulimwengu huu sio wetu, tumepewa na Mungu, tuutumie vizuri kadiri ya mapenzi ya Mungu. Kama bwana wake yule mtumishi yule wakili alivyofurahi kwa kuona wakili ametenda kwa busara, kwa sababu huyu bwana aliona walau angeweza kunidhulumu hayo mambo na walau angeweza kuendelea kutapanya mali zangu, lakini sasa nitapata hata hizo nusu ambazo anawaambia watu waandike. Mungu atafurahishwa kuona na sisi walau upendo wetu mdogo tunaoutumia kwa busara na kwa ukarimu. Wakili huyu anaonyesha ujanja fulani. Wadeni hao hakika hawatasahau ukarimu wake, kwa hakika watamkaribisha katika nyumba zao. Yesu anasema watoto wa ulimwengu wana busara katika kushughulikia mambo ya kizazi chao. Anatuambia na sisi tuwe na busara katika kushughulikia mambo ya ulimwengu ule yajayo. Ndugu zangu, anachokifanya wakili huyu, haya mambo tunayafanya au tunafanyiwa hata sisi katika jamii zetu. Mara ngapi tunaona barabara zetu zinakuwa ni mbaya tu muda wote, lakini kama kuna tukio fulani kubwa, labda mwenge unapita au nini, barabara zinalimwa, magari yanakuwepo, huduma fulani zinasogezwa. Saizi kuelekea uchaguzi tunapewa kofia, tutapewa t-shirt, tutapewa pesa ili kwamba tuonekane kwamba tunarahisishiwa katika maisha. Mishahara itapandishwa kama ambavyo imeshapandishwa, watu wanafurahi. Lakini ni mambo ambayo yanafanyika kwa muda mfupi na ni kwa ajili ya hawa watu. Itakapofika kwenye sanduku la kura tuweze kuwapigia kura. Hicho sicho ambacho Mungu anataka. Mungu anataka tumpende kwa moyo wetu wote na tuwapende watu wote, sio tu wajumbe, sio tu wale wanaotuunga mkono, sio wale tu wanaotusifia, hata wale wanaotukosea, wanaotukosoa, hata wale ambao wanatueleza ukweli. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Bwana wetu atusaidie kutumia vizuri mali, karama na vipaji tulivyo navyo kwa ajili ya kuweza kufika mbinguni. Ndugu zangu, Mtume Paulo katika waraka wake kwa Timotheo, somo la pili ambapo tumechukua wazo letu la leo, Mungu hutaka watu wote waokoke. Anataka sala ifanyike kwa ajili ya watu wote. Tuombeane, tuwaombee hata hao ambao tuna nani. Mara nyingi tunakaa tunawasema tu viongozi wa serikali au tunawasema watu fulani au tunawalaumu, lakini tuombeane.
Tufanye sala kwa ajili ya yote ili Mungu aweze kutusaidia. Mungu ndo anayebadilisha mioyo. Tumlilie Mungu aliye wokovu wa watu wote katika shida yoyote. Tumlilie katika nchi yetu kwa wakati huu kuelekea uchaguzi. Wengine wanasema upo, wengine wanasema haupo, lakini tumlilie Mungu aliye anayejua na anayeongoza historia yote, atuongoze tutoke katika haya salama. Kama ni mpango wake tuwe na uchaguzi na yote yaliyopo, basi tutoke salama. Kama sio mpango wake, basi tutoke salama. Siku zote tuwe na amani. Na tusaidie kuweza kupata viongozi, abadilishe mioyo ya viongozi hawa ambao tunao na wale ambao pengine tutawapata au wanaotaka, uweze kuwa na moyo ya kuwajali na kuwatumikia watu kiukweli kweli na kuleta masilahi ya taifa na masilahi ya wote, sio masilahi ya wachache na familia zao tu. Ndugu zangu, katika sala yetu hii ambayo Mtume Paulo anaalika ni ya wote. Tusiache kuwaombea watu wala haina ubaguzi. Anasema tumuinulie Mungu mikono pasipo mawaa. Sala inatakiwa ianze na sisi kujitambua, tuanze na kuomba toba, tuanze na kubadilika, tuanze na kumrudia Mungu na kumwomba Mungu atujulishe na kutuongoza katika yote ambayo yeye anataka. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu hutaka watu wote waokolewe. Tuombeane ili kila mmoja wetu ajue kutumia vizuri mali za ulimwengu huu kwa upendo. Wakili yule alionyesha tendo la upendo la kuwajali wale waliokuwa wanadaiwa na akajitengenezea urafiki. Tujitengenezee urafiki hususani na maskini. Tunaambiwa kule mbinguni maskini ndio watakaotukaribisha kwenye mlango wa mbinguni. Yesu alijifananisha na hawa maskini. Tuache kuwa na upendeleo na watu tu ambao wana nafasi kama sisi. Tuwajali watu wa chini, tujali watu wote. Mungu atusaidie, Mungu atubariki na kutulinda na kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo.